Tuliona siku ya Jumapili Waziri Geoffrey Ruku akitoa tishio kwa wafanyakazi wa serikali akiwaambia waripoti kazini asubuhi na mapema. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wafanyakazi waliamka hiyo asubuhi na mapema kwenda kazini, wakapata polisi nao wamefanya nini?
Wamefunga barabara.
Wamefunga barabara, huwezi kuingia kazini. Watu wengi ambao walikuwa wanaelekea kazini kama vile walivyohakikishiwa na serikali ya kwamba usalama wenu uko sawa, kuna maandamano ndiyo, lakini haimaanishi kwamba kesho ni holiday, kesho ni siku ya kwenda kazini, nendeni kazini.
Au walishindwa kufika.
Sasa watu wakawa wanashindwa, wanasema it's unrealistic to expect us to go to work, na ili hali polisi bado wamezuia watu hawawezi kuingia kwenda hiyo kazini.
Jijini.
Polisi wamezuia matatu haiwezi kubeba watu kwenda kazini. Si kila mtu anatumia gari lake la kibinafsi.
Kweli.
Haya, kuna watu walikuwa na magari yao kibinafsi yanapinduliwa, yanaambiwa rudi, huwezi kupita hapa, hakuna barabara.
Hapa hakuna barabara.
Wengine wetu kama mimi na wewe ilibidi sasa tutumie vitambulisho vyetu vya wanahabari na kusema mimi naitwa so and so ndio uweze kukubalika pale, jina lako ndio uweze kukubalika pale.
Utumie jina yako.
Shule, universities, colleges nazo pia zilikuwa affected. Sasa wasiwasi imeanza kuingia, Wilbroda, ya kwamba ikiwa tutaendelea na mtindo huu wa maandamano, wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa KCSE huu mwaka watatatizika.
Kabisa.
Wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa KPSEA watatatizika. Wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa grade 9 watatatizika kwa sababu matayarisho yatakuwa affected.
Tayari Luchivya wanatatizika kwa sababu kila wakati kukiwa na maandamano hakuna vile watoto wataenda shule. Jana watoto hawajaenda shule, so that is a day missed katika shule.
Ndio,
Last week Wednesday watoto hawakuenda shule kwa sababu ya maandamano.
ndio,
So every time kuna maandamano inabidi ya kwamba kwa sababu ya safety ya watoto shule inasema watoto wasifanye nini?
wasiende.
Wasiende shule.
Ndio.
Kwa hivyo tayari education yao, elimu yao inakuwa affected.
Sasa hilo ndio tatizo. Sasa tunaanza kuulizana hapa, what will be the way forward, kwa sababu bado wale maGen Z wanasema Tuesday is Tuesday, Wednesday is Wednesday. Hiyo hashtag ndio inaendelea kutamba pale katika mtandao. Ikiwa tutaendelea na hii anavyosema Raila Odinga, inamaanisha taifa letu tutaliangamiza na tutaliharibu. Kwa hivyo kuna haja sasa ya kuwa na mazungumzo. Raila Odinga anatoa wito pale, akizungumza na wanahabari jana, anasema kuna haja ya kuwepo kwa intergenerational dialogue ambayo itawaleta pamoja vijana, wazee, watu kutoka generation zote waweze kukaa chini na kuzungumza na kutafuta mwafaka ambao utaweza kutatua tatizo hili ambalo lipo. Kuna shida ipo, lakini hii shida ni kama hakuna mtu ana acknowledge shida ipo.
Yes.
Kuna shida ipo, lakini ni kama hatuelewi hii shida ni nini.
Tunataka tu kuifagia chini ya carpet na tutulie, na haitafanyika, haitafanyika Luchivya.
Yes, ndio.
Jinsi tunavyoendelea kuignore ndio vile mambo inaendelea kukua mbaya hata zaidi.
Yes, there is a problem.
Ghadhabu na hasira inaendelea kupanda, na jinsi tunavyoendelea na haya maandamano ndio watu wanaendelea kupoteza maisha yao.
Ndio. Yes,
Jana tumepoteza watu, wanasema takriban watu wa 10, hatujui ni wangapi, inaweza kuwa iko ni nyingi zaidi.
ndio. Kuna risasi zimelia usiku usiku karibu mwendo wa saa 3.
Yes.